Wakati unakaribisha tuzungumze na Movich TZ, yeye ni shabiki na mwanachama wa Yanga Afrika. Ushindi wa kihistoria ambao umeupata hivi leo, hapana shaka mnaondoka nyumbani burudani. Tabu lele, tabu lele, tabu lele.
La. La. La.
Ile tabu lele ilikuwa inaonyesha hivi, tukajua mbili
La. Ah, ile ni style tu. Give me five, my man. Yes.
hivi. Mama anasema mnamletea kero hapa.
Bwana, asante, asante.
Hongereni kwanza kwa ushindi.
Hiki kilichokuwa kinatokea, kilichotokea kilikuwa kitokee muda mrefu sana, na tulikuwa tunamtafuta, tumemtafuta, tumemtafuta, kaingia kwenye kopi, mwisho wa siku maji na mafuta yamejaa. Tulikuwa tunaambia Simba sio kama wabovu, ila timu yao ya kawaida. Ila yule msemaji wao ukimsikia mikwala yake blaza, kama ndo umetoka zako Ulaya ndo unakuja leo, wewe ni kocha, unaweza usiingize timu uwanjani. Yaani ukisikia mikwala ya Ahmed Ally anavyozungumza, unaweza usiingize timu, utasikia
Kwenye eneo lake amefanikiwa
mambo ya ukuta Yeriko, na si na nani pale Boko mwenye magoli mengi, sijui mgeni rasmi atakuwa Kibu Dennis, atawakanda. Yani mikwala ilikuwa ni mingi, attention yao ilikuwa nje ya uwanja. Mvua leo, mvua ikinyesha msiwe na wasiwasi na nini. Of course sisi wananchi hatuna wasiwasi kwa sababu mvua inaletwa na Mwenyezi Mungu, hamna binadamu anaweza kutengeneza mvua. Yes, mwisho wa siku mvua ya magoli imeenda upande wao. Goli 5 blaza. Hata nikikupa chumvi huwezi kuzimaliza. Goli 5 kubwa kaka.
nyingi kweli kweli.
Nyingi nyingi, yes, na akome.
Kipi ambacho mnadhani leo mmekwenda kuwawini ndani ya dimba wekundu wa Msimbazi Simba?
Discipline ya mchezo. Simba yes, hawakutuheshimu.
Heshima.
Yaani kuna muda waliingia vizuri. Walikuwa wanakaba kwa, walikuwa wanafanya counter pressing nzuri, wanarudisha timu yao nyuma, wanacheza sana nyuma. Unapocheza nyuma ina maana mnakuwa wengi. Sisi tulikuwa tunatafuta ile mianya tuipate. Baada ya goli ya Kibu Dennis na sisi kufanya madhambi kutoka kwa Diarra, wakaona kama tunawaweza, lakini mbona Robertinho wakafanya vizuri sana na Yanga? Mbona mtu kama Kibu Dennis kashakanda na sasa hivi tunawakanda. Twendeni mbele. Ay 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 ay.
Wakasema tungo ya mbwa.
Blaza, blaza, unatengeneza space kwa Azizi, kwa Maxi, kwa Pacome. Kilichotokea ndicho. Kwa hiyo hawakutuheshimu. Kuna muda wachezaji wa Simba kwanza sana na jukwaa tofauti. Yaani unajua mimi napenda kuja uwanjani kwa sababu siangalii mpira ulipo. Napenda kuangalia mchezaji mmoja mmoja, yale matukio mentality. Kuna matukio ambayo Inonga alikuwa anayafanya na leo akapata heshima. Yaani ule mdomo ule leo tumeufunga vizuri. Kuna muda alikuwa na mpira hapa, wape nzio, unaweza kucheza na mashabiki tulieni, si nini na nini, mikwala mingi. Kwa hiyo haya umefanya mikwala, mwisho siku aibu ya goli 5 na wamekamilika. Unajua leo wamekamilika. Wamekamilika wote. Ni kwa Manula namsikitikia sana. Yaani kalazimishwa tu twende twende. Una fitness blaza. Mpira wa miguu sio dubwi, unaweka 200 yako ba unaenda. Hapana, mpira wa miguu unahitaji mazoezi, unahitaji match fitness, unahitaji utengeneze chemistry na wachezaji wenzio. Manula ni mchezaji mzuri sana, ndio maana unaona kuna michomo mingi sana alikuwa kaiokoa. Lakini unafika muda ulikuwa unamuonea huruma, ndio maana hata hakutaka kumaliza hata dakika za mwisho anaanguka tu chini mwenyewe. Yaani ni kama body lake inamuonyesha kama alilazimishwa kuwepo. Yes, 5G. Hongera.
Mheshimiwa, hongera sana bwana.
Kwa hiyo
Ule ukweli mimi nampongeza mtani.
kwangu mimi
Objective football leo imegoma.
Imegoma.
Tumejaribu kuingiza pila kokoto limegoma. Tumejaribu pila biliani limegoma. Watani wanasumbua hizi.
Tulikubaliana kwamba ninyi hamna shida na pira biriani. Lenu ni pira kokoto, pira makande na mtaendelea hivyo hivyo bila furaha. Tuambieni sasa kauli zenu sasa hivi.
Kwanza mzee mpaka sasa hivi kwanza ligi anaongoza yeye kwa magoli. Kwa pointi tuko sawa. Kwa bado tuko mawindoni.
Pointi wamekuzidi bwana.
point ya tuko sawa blaza.
Sasa blaza si na mchezo mmoja ndio sasa
Kwa sababu una mchezo mmoja hujacheza.
Ndio ushakuwa na
ule mchezo mmoja unafikiri mimi nawaacha sasa?
Au si bado hujacheza?
umecheza.
Bado sijacheza sasa.
Sasa wewe tuangalie hapa kwanza, usiseme tu kwanza.
Sawa. Poa, huyu mtani, sio mtani ni hasira.
Tumekupita pointi 3.
Okay, poa tuendelee. Huyu mtani bwana leo kaupiga mpira mwingi. Katudhibiti sana pale katikati kwenye kiungo. Yaani Aucho mzee. Aucho mzee ameupiga mwingi sana.
Mmemwona mchezaji mliyemuiba airport.
Bwana Ngoma kiukweli ameleta kidogo upinzani pale.
Sasa cha Simba
Umeona? Lakini Aucho alikuwa bora zaidi ya Ngoma. Ndio maana umeona tumekula sana magoli. Unajua katikati pale ukiumba lazima ushambuliwe mzee. Goli 5 ni nyingi tumekubali, lakini mtani alikuwa vizuri, sisi tumepigwa nyingi, tena kujipanga. Hatuna kulaumu.
hakuna shida zaidi, ni mtani alikuwa vizuri.
Mtani alikuwa vizuri.
Mmeshindwa kumheshimu kweli.
Tulimheshimu lakini mtani alikuwa vizuri zaidi yetu.
Bana, Amekubali.
Mtani alikuwa vizuri zaidi yetu.
Bado hajasema.
Tumekula tano.
Bado hajasema, unasema?
Mtani alikuwa vizuri zaidi yetu.
Na utasema, unasema?
Mtani alikuwa vizuri zaidi yetu.
Hapo bado.
Mtani alikuwa vizuri zaidi yetu.
Bado hujasema.
Mtani alikuwa vizuri zaidi yetu.
Sasa hivi unajua dawa imewaingia kidogo, kutakuwa kuna discipline. Sisi wakati tunamfunga KMC goli 5, sio kama tulikuwa tunabahatisha, na sio kama KMC alikuwa timu mbovu. Ukiingia kwenye mfumo wa Yanga yoyote yule utafungwa tu, yani utafungwa. Ili uepukwe na hiki kikombe ni kumheshimu tu Yanga. Cheza tu, yani bora ucheze underdog. Kama kule Tanga walivyokuwa wamecheza, wao wamepakiza basi, discipline, discipline, papatu papatu kwenye penati ikaenda. Leo hii wakajifanya
Wanauweza mpira.
fungulia dogi wakafungulia la.
Kwa hiyo ile kaa pembeni
La. Nataka fungulia do kabembeni, nataka fungulia dogi mama. Umeona dogi lile pale. Yes, mimi nilikwambia kitu kimoja. Mshindani wa Aziz Ki ni Max. Mshindani wa Max ni Pacome. Mshindani wa Pacome ni Azizi. Sisi wale midfield yetu ndio midfield bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Na imeonekana. Napenda kumheshimu Chama, lakini leo Chama akafanya kitu gani kwa ajili ya kuheshimu, kwa ajili ya kuisaidia timu? Hakuna kitu ambacho amekifanya. Leo umeona Pacome alikuwa anakuja huku namba 2, anachukua mpira, anamuita he, wewe namba 6 njoo. Lala chini. Si wewe nani njoo, lala chini. Kuna muda Azizi akachukua mpira afa akamwangalia, wewe ndo namba 6, usema tumekuibia pote, kitobo hicho hapo, twende mbele. Kwa hiyo umeona tuliwaweza yani kimashabiki, uwekezaji mpaka
Mimi najua tukizungumza hatutomaliza. La mwisho, inaleta taswira na ishara ya namna gani? Wakati mnapoteza Mbarali waliona tayari mmedrop na pengine ingekuwa ishara ya kupotea. Hii inazungumza nini?
Tunautaka ubingwa wetu. Tumepoteza kikombe cha kwanza, lakini huu ubingwa ndio tunautaka. Kwa uwekezaji tulioufanya tutachukua makombe mengi sana. Sisi tunasajili wachezaji ambao ukiwapeleka uwanjani wanaenda kupa matokeo. Wao wanachukua wachezaji ambao ukiwapeleka wanaenda mashabiki wanakuwa wanatulia. Niambie, mtu kama Miquissone ulimsajili wa nini? Hakusaidii. Wakina Onana unasajili wa nini? Ni watu ambao hawezi kusaidia. Kwa hiyo wao wakiwa wanaendelea kusajili wachezaji kwa ajili ya viongozi wao kujilinda, sisi tunasajili wachezaji ambao watupe makombe back to back miaka 10.
Shukrani sana.
Asante.
Unataka kusema kufungwa tano wenyewe, kufungwa tano wenyewe.
Nasemaje? Yanga hatukumfunga Simba kwa kumbahatisha.
Hivi
Naomba niongee niweke wazi hili. Tuna wachezaji wazuri tulio nao tumeletewa na viongozi wazuri ambao ni viongozi ambao hawapo hata Afrika. Sisi tuna viongozi wazuri, benchi la ufundi zuri, tuna rais ambaye ana akili kubwa, tuna msaidizi wake Arafa, tuna msemaji ambaye ana akili IQ kubwa.
Neno lako la mwisho sasa kwa viongozi hao.
Viongozi anaambiaje? Tunataka tubadilishe katiba ya Yanga. Nyinyi mtafia madarakani.
Umesema?
Viongozi wa Yanga watafia madarakani, tutabadilisha katiba ya Yanga kwa sababu mimi sija Yanga, mimi tangu nimezaliwa ndio mara ya kwanza nimeona leo Yanga anashinda 5, anafunga Simba 5. Kwa furaha nilionayo, ninatangaza rasmi ya kwamba mashabiki wa Yanga tukae chini tuongee namna ya viongozi hawa kufia madarakani. Kiongozi kufa madarakani sio mbaya, anakaa madarakani hata miaka 100 basi.
Jambo la kawaida. Shukrani sana bwana.
Hiyo ni hilo lipite. Na la mwisho, nimeona kwenye mitandao ya kwamba rais wa Yanga sijui anataka awe rais wa TFF, achukue nafasi ya Karia. Tutapigana.
Hamtaki.
Tutapigana mashabiki wa Yanga, tutapigana.
Bana, sawa bana, safari njema.
Katika hilo tutapigana.
Haya bana, sawa.
Sisi tunataka huyu rais awe wa kwetu hadi tuchukue ubingwa wa Afrika. Tukae namba moja Afrika, tumtoe Al Ahly pale juu, tuwe Yanga namba moja.
Basi sawa.
Baada ya hapo ndio tutamfikiria Yanga mpaka tumruhusu sisi awe rais wa TFF.
Sawa mwanangu. Shukrani sana. Sawa. Sawa.
Hatuwezi kubali.
Sawa, hamna shida, hamna shida ndugu yangu.